Fungua kwanza kitabu cha Nahum sura yake ya kwanza. Nahum sura ya kwanza. Hili ndio eneo la msingi kwanza. Kitabu cha Nahum sura ya kwanza mstari wa 9.
Amen. Nahum sura ya kwanza mstari wa 9. Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Yeye atakomesha kabisa.
Yeye atakomesha kabisa mateso,
hayatainuka mara ya pili.
Wala hayatainuka mara ya pili.
Amen. Niendelee.
Sema, mnawaza nini?
Mnawaza nini?
The state of the heart will decide your movements. Hali ya moyo ndio inaamua mwelekeo mzima, uende umbali kiasi gani, upone au usipone. Hata uliye hapa ibadani leo, kupona au kutokupona inategemea hali ya moyo wako. Kupokea au kutokupokea inategemea hali ya moyo wako. Kutabiriwa au kutokutabiriwa inategemea hali ya moyo wako. Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya maombi? Watu wakisema tuombe, mawazo ya moyo wako, unawaza nini? Sikiliza vizuri ili ujue mawazo ya moyo yana nguvu. Yule mama aliyevuja damu miaka 12, Biblia inasema akawaza moyoni mwake, kisha akasema moyoni mwake, nitakwenda, nikifika nitagusa pindo la lile vazi na mara nitapona.
Amen.
Angalia, baada ya kuwaza akatoka, akaenda kama alivyowaza, akafika akagusa kama alivyowaza, kisha akapona kama alivyowaza.
ndio, Amen.
Watu wengi wananipigia simu watumishi, waambia mtumishi, ninafanya nini ili na mimi kihuduma niinuke, ninafuatilia mtandaoni, hebu tupe siri. Kwanza aliponiambia hebu naomba unipe siri, nikamwambia kwanza siri ni siri, huwa haiongelewi. Siri ni nini? Haiongelewi. Nakupa kanuni. Haleluya. Kwa sababu kanuni ukizishika zitakuzalishia siri, na hiyo siri itakutofautisha wewe na mtu. Lakini cha kwanza, kabla hujapata kanuni wala hujapewa siri, hali ya moyo wako ikoje? Baba, mimi napata marafiki wote wabaya. Moyo wako, moyo. People hate me with nothing. Watu wananichukia bila sababu vile hivi. Kagua kwanza moyo. Heal the heart. Mtu akikuchukia bila sababu, kama moyo wako hauna hiyo alama, lazima awe destroyed mapema sana. Anaharibika mapema sana. Kwa nini? Your heart will fight back silently. Moyo wako utapigana naye kwa siri bila kumjulisha, na Mungu anaruhusu. Lakini ukiona amekuinukia kwa ubaya na ule ubaya ukadumu miaka mingi, kuna alama ya siri ya ubaya huo ndani yako, so it attracts such evil. Hallelujah. Hallelujah. Mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha mateso. Lakini ili akomeshe mateso, unawaza nini juu ya Bwana? Akisema habari ya sadaka Bwana, unawaza nini juu ya Bwana?
Akisema maombi ya kufunga, unawaza nini juu ya Bwana? Akisema kwa habari ya watu kupendana bila hila, bila fitina, unawaza nini juu ya Bwana? Akisema habari ya kuwajali wajane, yatima, maskini, unawaza nini juu ya Bwana?
Yeah. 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 Bwana. Amen.
Unanielewa? Bwana akisema ili ufanikiwe, anamwambia Kaini, ukitenda vizuri hutaona kibali. Kaini wakati huo hajaua. Kaini wakati huo hajatukana wala hajamwambia Habili, ila moyo wa Kaini ulikuwa umewaza mabaya. Mabaya gani? Aliwaza kumuua nduguye, na wakati anawaza hayo hakumwambia nduguye, ila bahati mbaya sana sura yake ikakunjamana bila yeye kujua. Kaini akakunja ndita kama za Pastor Bigambo. Hajui yeye, hana taarifa Kaini. Kumbe taarifa za moyo ziko usoni. Taarifa za moyo ziko wapi? Usoni. Bwana anamwambia, mbona sura yako inakunjamana?
Aha. My God.
Kaini anasema hapana, hapana.
Jesus.
Bwana akamwambia, ukitenda vema hutaona kibali. Mawazo ya moyo wa mtu yanamwamlia kuwa mkubwa au kufanikiwa au kushindwa, kwenda mbali au kukwama. Mawazo ya moyo haihusiani na dini unayosali na mahali unatoka. Ndio maana kuna wapagani wameinuka na kuna walokole wamekwama.
Yes.
Mawazo ya nini? Ya moyo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mawazo ya moyo wangu, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yaone kibali mbele zako, yaone kibali mbele zako, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mawazo ya moyo wangu. Mawazo ya moyo wangu. Na maneno ya kinywa changu. Yaone kibali. Mbele zako. Yaone kibali. Mbele zako. Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nimechoka maisha ya manunguniko, nimechoka maisha ya magonjwa, nimechoka maisha ya kukataliwa, nimechoka vita ya kila siku.
Ee Bwana, nimechoka maisha ya manunguniko. Nimechoka maisha ya magonjwa. Nimechoka maisha ya kukataliwa. Nimechoka vita kila siku.
Leo mawazo ya moyo wangu yaone kibali mbele zako.
Leo mawazo ya moyo wangu yaone kibali mbele zako. Yes.
Haleluya. Mawazo ya moyo wa mtu. When the devil wanted to hunt you, shetani akiwa anakuwinda, anaanzia kwenye mawazo ya moyo wako. Before you kill, kabla hujaua utawaza kuua. Kabla hujainuka, waulize waimbaji wale, kabla hajaandika anaanza kusikia hisia ya mziki ndani, si ndio hivyo? Baadaye akiimba, anaimba sana anavyowaza. Na iko hivi, siku yani ukiwa kwenye hali ya huzuni huwezi kuimba wimbo wa sifa. Ukiandika utashangaa umeandika wimbo ambao ni wa nini? Wa huzuni. Mawazo ya moyo. Sasa mawazo ya moyo ili yafanye kazi yanategemea kanuni kubwa nne. Huyu mtu akizilinda hizi kanuni anaongezeka kwenye nyanja zote. All those spheres of life will increase, utaongezeka. Number one,